Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole pamoja na Vanessa Mdee na Rotimi. Watu wa Tanzania wanadai kwamba wanaume wote wa Tanzania tungelikuwa kama Rotimi, basi wanawake wangelikuwa na furaha sana kama Vanessa Mdee anavyofurahia penzi lake. Watu wanadai kwamba sisi bwana wanaume wa kibongo tunanongwa, wanaume wa kibongo si wauaji, wanaume wa kibongo hatupendi wanawake zetu, wanaume wa kibongo ni wakorofi, wanaume wa kibongo ni wajuaji hawana pesa, wanaume wa kibongo sijui nini nini, kila mmoja anaongea lake. Lakini wanamsifia Rotimi kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaonekana wana mapenzi ya dhati, wanaonekana ni watu fulani hivi ambao wakipenda wanapenda kweli kweli. Kwa hiyo watu wanasema kwamba wanaume wanasema kwamba tunajua wanawake wa kibongo mnataka wanaume kama kina Rotimi, lakini ndo tupo sisi wasumbufu miamba ya kaskazini. Sasa Juma Lokole amekuja hapa na kutoa ufafanuzi kidogo kwa wale ambao wanalipenda sana ile penzi la Vanessa pamoja na Rotimi. Juma Lokole anasema kwamba unajua kuna watu wengi wanaamini Rotimi na Vanessa wenda hawagombani, Rotimi na Vanessa wenda hawajawahi kukwazana, Rotimi na Vanessa wenda hawajawahi hata kutukanana. Lakini Juma Lokole anakuambia mapenzi ni siri ndefu sana. Inawezekana wakawa wanapitia misukosuko mingi, wakawa wanapitia shida nyingi, wanagombana na nini, lakini kwenye mitandao ya kijamii wanaonekana wako peace and love. Ni kama tu ambavyo ilikuwa kwa Jux pamoja na Vanessa Mdee, watu walikuwa wanawapenda, lakini mwisho wa siku walikuja kuachana. Na kila mmoja alibaki anashangaa, na hadi sasa hivi bado watu wanatamani hiyo couple. Lakini kumbe ndani walikuwa wanagombana, walikuwa wanakorofishana, walikuwa na nini? Kwa sababu kama wangelikuwa hawagombani, basi hiyo couple ingelikuwepo mpaka leo. Juma Lokole amepost hapa picha ya Rotimi pamoja na Vanessa wakiwa wamependeza kweli kweli, ni picha mpya hii. Juma Lokole akaja akasema, kwani mnadhani hawagombani? Basi sema tu kwa kuwa wapo mbali, ila mapenzi hayakosangi changamoto. Basi mtaniita mchawi jamani, akaweka emoji ya kukimbia. So huyu hapa Juma Lokole anasema mapenzi siku zote hayakosagi changamoto, na right kama wangelikuwa Tanzania basi kwa vile kina Juma Lokole ni washakunaku wangelikuwa wanapata detaili zao. Ni vile tu wako mbali, hawawezi kuwanasa. Kwa sababu kwamba tukipata mchezaji mwenye pua kama hiyo, aisee, tunachukua ubingwa mapema. Akaja akasema una tabia gani wewe? Akaja akasema kwamba na usichokijua kuhusu pua kubwa, wengi wao wana dude kubwa na ni wajuzi wa kuitumia, ila ni wachache tu wasojua matumizi yake. Usiulize nimejuaje, hii ni tafiti nilikutana nayo sehemu fulani hivi. Yakaja akasema tuliosoma Cuba tumekuelewa. Tuliosoma Cuba tumekuelewa. By the way, aliandika hivi pia ni mwanamke. Unaona bwana, huyu aliandika hivi ni mwanamke, kwa huenda kweli anachokisema anakimaanisha. Yeye anasema bwana ni tafiti ambayo alikutana nayo sehemu kwamba ukikuta mwanamume ana pua kubwa basi jua ana gogo. Haya bwana, wanawake hawa wanapenda mizigo kweli. Yakaja akasema kwamba wanagombana sana tu, ila Rotimi kununa hawezi, yupo kama mamis. Kwamba yupo kama mamisi. Okay, alichokiandika hapa nakijua mwenyewe. Yupo kama mamisi wanaoshindwa kujibu maswali vile wanavyochekaga chekaga. Yupo kama wanaume hayupo kama wanaume wa kibongo. Kiji ugomvi cha kusahau tu kuzima TV, mtu unanuniwa mwezi mzima, dume limekuvutia domo ndani, utasema mama mwenye nyumba kaono na roste tu tumaini twa ng'ombe na kodi hujamlipa. Huyu akaja akasema mimi kama mama mwenye nyumba yako naomba uhame kwangu. Huyu akaja akasema kwamba umejua kunivunja mbavu ese, kwa sababu kwamba hata wakigombana hawayatoi nje wala mitandaoni, ndio maana hamuoni wala hamjui. Hayo ndo maisha bwana, kustiliana. Akaja akasema kabisa, yani mimi na mume wangu utasema hatupishani. Akaja akasema kwamba wewe na wewe mdomo wako ufungage bwana. Anasema kwenye familia za watu, anasema utulize kipele maana unawashagwa sana wewe.
Kwa sababu kwamba wanga ndo kitu kina kwamba waga ndo kitu kinakupa raha, hebu toka kajipe kazi kwa Esma huko. Yakaja akasema Vanessa huwa yuko poa kwenye relationship. Anasema kwamba always yani anatulia alafu anajielewa sana. Jux ndo alizingua. Anasema all in all Wapare ni wazuri sana na wanajua kutulia like Nandy. Yakaja akasema I agree kwa sababu kwamba Wapare wafinga matatu kwamba Wapare mafiga matatu muhimu. Okay. Kwamba wana Wapare mafiga matatu muhimu kwao. Kwamba mwanamke unakuwa na wanaume zaidi ya watatu. Okay. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole, hivi unawaelewa Barnaba na mke wake kweli? Kwa nini muda wote wanapiga umbea tu? Sijapenda, alafu wako serious kabisa. Wananikera mimi. Mwambie Garabii awambie wapunguze maongezi, watulie. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wazazi wa Kitanzania kwamba wazazi wa Tanzania tunamwambia vumilia tu ndo maisha. Anasema kwamba utaachaje watoto? Yakaja akasema kwa hiyo wewe Juma Lokole furaha yako ni kuona watu wakigombana, si ndivyo? Kwa sababu kwamba mapenzi bila ugomvi basi mtakuwa hampendani. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole nakupenda sana, sema tu kwa sababu humpendi Hamisa Mobetto ndo naniuzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo mbona kama Rotimi katoka kukojoa. Akaja akasema pia kwamba na wa Nigeria wana tabia mbaya hao. Akaja akasema kwamba anasema kwamba tena Kigagura mchawi Promax. Mwingine pia akaja akasema na vile ni Malika kwamba na vile ni Malika wanagombana sana. Lakini hayo ndo mapenzi. Ni Malika sijui maana gani. Kwa sababu kwamba na ukizingatia Wapare wakorofi, huyo kaka anavumilia mengi.